Ya Homa Bay ambapo mwanahabari wetu Laura Otieno yupo. Laura, hujambo? Awali ulitupasha kuhusu maafisa wanne wa IEBC waliokamatwa. Je, IEBC imechukua hatua gani kuhakikisha kuwa hakuna pengo katika eneo hilo?
Naam, Mashirima, yule msimamizi wa masuala ya uchaguzi katika kaunti hii amesema kwamba kwa sasa wanaendelea kutafuta maafisa wengine wanne ambao watachukua nafasi ya wale wanne ambao walipigwa kalamu kwa madai ya kuhusika na kukiuka zile sheria za uchaguzi. Lakini licha ya hayo, wanasema kwamba tayari maandalizi yapo tayari. Kile kinachosalia ni kwa zile vifaa zitakazotumika katika kupiga kura zipelekwe katika vituo mbalimbali. Hapa katika kaunti ya Homa Bay kuna jumla ya wapiga kura 551,071 na kuna vituo 1229 vya kupigia kura, moja ikiwa katika gereza kuu la Homa Bay. Na hapa tulipo ni katika eneo bunge la Homa Bay Town ambapo ni eneo bunge kubwa zaidi ambayo ina idadi kubwa ya wapiga kura, na hapa shughuli ya kugawanya zile vifaa vya kupiga kura tayari iko karibu kuanza, maanake huku ndani maandalizi yapo yanaendelea, na kama mpiga picha wangu anavyoendelea kuja utaweza kuona kwamba vile vifaa makaratasi ya kupiga kura tayari yako hapa ndani. Kuna wale maafisa mbalimbali ambao wako katika mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba vifaa vya wadi mbalimbali zinagawanywa ili wakati ifikapo ya wale maafisa husika watafika hapa kuchukua vifaa hivi, basi ikuwe ni kazi rahisi. Kama unavyoona pale kuna makaratasi ya mbunge, kama naona sawa ni makaratasi ya mbunge. Hapa kuna makaratasi ya mwakilishi wadi, kuna karatasi pia za gavana naona hapa, na pia za kura ya urais. Na hivyo basi wanasema kwamba kila kitu kipo shwari. Na hapa ninaye msimamizi wa masuala ya uchaguzi katika eneo bunge hili, Bwana Gregory. Karibu sana katika Sema na Citizen, na utueleze ni mikakati gani ambayo umeweka kuhakikisha kwamba shughuli hii itaendelea bila tashwishi yoyote.
I'm Gregory Odhiambo Ouko, the constituency returning officer. We've made preparations for the tomorrow's 9th August general election. We have recruited appropriate personnel, trained and deployed. We received the last ballot paper pallet, that for the presidential candidates. And we have all ballot paper pallets for all elective positions. So currently we are sorting, we've broken the pallets and we are sorting the ballot boxes. Subsequently, we'll put the ballot papers into respective ballot boxes, then dispatch the temporary election officials to the polling stations.
Shukran sana. Na kuhusiana na kuhakikisha kwamba wapiga kura wanajua pengine zile sheria za kupiga kura, nyinyi kama IEBC unaona kama mmefanya mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba watu wanaelewa ni nini ambacho wanafaa kufanya ifikiapo kesho na siku zingine?
We recruited voter educators who have been going around the constituency enlightening the masses on the need to vote, how to vote, and the type of leaders to vote in. They've effectively done their work. And 7 days to general election, we pasted the register at the gates of all the polling stations in the constituency. So we believe that the voters are informed, and the politicians have also been campaigning. They've informed voters to come out and vote on the 9th August 2022.
Haya, shukran sana. Huyo ni Bwana Gregory ambaye ndiye anasimamia masala ya uchaguzi katika eneo hili, eneo bunge la Homa Bay Town. Na katika masala ya usalama pia tutaangalia kuona ni maafisa wangapi wa polisi ambao watahusika katika mchakato mzima. Manake wiki iliyopita mratibu wa eneo hili la Nyanza Magu Mutindika alisema kwamba katika eneo zima la Nyanza kumekuwa na wameweka maafisa zaidi wa polisi kuhakikisha kwamba shughuli yenyewe itaendelea bila tashwishi yoyote. Na hapa katika kaunti ya Homa Bay siku ya Ijumaa pia kulizuka vurugu baina ya wakereketwa wa baadhi ya wagombea, lakini ni swala ambalo tutaangazia kwa kina na pia tutazungumza na msimamizi wa uchaguzi katika kaunti hii ya Homa Bay ili atuambie kama tayari wamepata maafisa wanne watakaosimamia uchaguzi katika eneo bunge la Ndhiwa ambayo iliathirika na maafisa wanne kupigwa kalamu hapo jana. Mashirima.
Naam, shukran Laura Otieno hapo kutoka kaunti ya Homa Bay akiwa anazungumza na afisa msimamizi wa eneo bunge la Homa Bay mjini Bwana Gregory Ouko.